Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Waislamu wanaingia uwanjani kudemka na kucheza, wala ngoma yenyewe haijui dhamira yake nini. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamuna, wala usifate mapenzi ya watu ambao hawajui kitu, kwa sababu utaingia kwenye mkondo wa adhabu. Hata wewe Muhammad vile vile, na utapoingia kwenye mkondo wa adhabu, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hakika wao hawatoweza kukusaidia wewe kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu hata kitu kidogo. Wa inna adh-dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd, na nataka ujue ya kwamba madhalim duniani baadhi yao ni vipenzi kwa baadhi ya wengine, wanapendana madhalimu wao kwa wao. Hilo jambo wanalifanya kwao kwa kukusudia hasa kwamba wanapiga katika dini, wanahujumu Uislamu, umewashinda kwa kila pembe. Sasa wanajaribu kuingia kuchana msahafu kwa kuifanya kwamba isifanye kazi duniani sheria zake. Wallahu waliyul muttaqin, na Mwenyezi Mungu ni mpenzi kwa wamchao. Katika maudhui yetu ya dhihar, tunataka kuonyesha ulimwengu kwa kima gani Uislamu umesimama kuweka sawa haki ya kila mwanadamu, bali haki ya kila kiumbe, na kwa upande wa wanawake namna gani Uislamu ulivyochukua uadilifu juu ya wanawake. Katika kisa cha dhihari ambacho kimesababisha sheria kuteremka ya dhihar, kisa hichi kilimgusa Aus ibn Samit pamoja na mkewe Bibi Khawla binti Malik radhiyallahu anhuma. Wao ni Waislamu wawili, Waislamu watekelezaji wa amri za Mwenyezi Mungu, na nyumba yao ilipotaka kutikisika, ilipotaka kuvunjika, basi Mwenyezi Mungu aliingilia kati, kwani kama tulivyosema nyumba ya mke na mume ambao ni waumini huwa inatizamwa kinamna yake na jalla jalaluhu kuliko nyumba ya mwingine yoyote yule. Innana, hakika sisi, wa nahnu nu'arrid hadhihi alqissa, nasi tukiwa tunakihudhurisha kisa hichi alkhatira, kisa kikubwa mno, kisa kikubwa mno chataka Waislamu wenyewe kwanza wainamishe masikio yao kusikiza kwa makini kabisa, kwani kilichotokezea kwa Aus ibn Samit na Khawla binti Malik kinaweza kutokezea kwa Muislamu mwingine nyumbani vile vile. Innama nuridu an nuakida, kwenye kisa hichi twataka tutilie nguvu maalum, kuweka mkazo maalum inayat alislami, juu ya namna gani ya hifadhi na ulinzi wa Uislamu, bibuyuti zawjia, katika nyumba za mke na mume. Namna gani Uislamu umesimama kutunza na kulinda nyumba za mke na mume. Wa riayat arrahmani, na vile vile tuujulishe uchungaji wa Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi. Namna gani Mwenyezi Mungu mwenye sifa ya Rahmani, mwingi wa rehema, libuyuti zawjia, alivyochukua rehema zake kulinda nyumba za mke na mume. Inna hunaka baitan, huko Madina imetokezea nyumba moja. Nyumba hii yuwahadu fihi lahu, anapwekeshwa ndani ya nyumba hiyo Mwenyezi Mungu kwa kuabudiwa peke yake. Na Waislamu hawa Aus ibn Samit na Khawla binti Malik pamoja na watoto wao. Nyumba hii kwa bahati mbaya shetani amewatelezesha watu. Yushiku, inakurubia sasa, an tahduma labinatuhu, inakurubia kuporomoka matofali yake. Wayakhiru saqfu, na kuporomoka dari, fauqa ahlihi, kuwaporomokea juu ya watu wake. Famadha hadatha, nini kimetokezea kwa mtikisiko wa nyumba hii? Indama qalat Khawla, kilitokezea nini wakati Khawla aliposema Innani ila Allahi ashku hajati, mimi kama sikupata ufumbuzi kwako mtume Mwenyezi Mungu, basi mimi kwa Mwenyezi Mungu ndiko ninakosikitikia haja yangu. Kilichotokezea, sadara al-amru, lilichimbuka jambo, ilianzia amri min rafi'i samai bila amadin, kutoka kwa yule aliyeinua mbingu bila ya nguzo, ila safiri al-anbiyai, amri hii imekwenda moja kwa moja kwa yule mpatanishi kati ya Mwenyezi Mungu na mitume, yule anaunganisha habari kati ya Mwenyezi Mungu na wajumbe wake, naye ni Jibrilu. Wa idha bil amini Jibril, baada ya kupata amri hii Jibril kwamba ateremke na wahi kutokana na tukio lilotokezea Madina katika nyumba ya Waislamu wawili, alipopata amri ya kwamba ashuke na wahi, wa idha bil amini Jibril yurafrifu biajnihatihi, anapeperusha mbawa zake as-sab'a tibaq, zilizokuwa ziko katika tabaka namna saba. Saba inaendelea tu, 700, nani, 7,000 ngapi, inaendelea tu, haijulikani hasa kabisa mbawa ni namna gani. Biajnihatihi rahma, mbawa zake za rehma, anakwenda zake moja kwa moja ila alhabibi Muhammadin, mpaka kwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Muhammad. Anateremka malaku huyu Jibrilu al-aminu, muaminiwa wa mbinguni, aliyechaguliwa kupewa wahi, kupewa Qur'ani, kumfikishia Muhammadi. Ameaminiwa kwamba hawezi yoyote kumlaghai wala kumzidi nguvu akamnyang'anya akapata yeye mwanzo wahi yule. Anakuja biqur'anin, na Qur'ani ambayo yutla, itaendelea kusoma Qur'ani hii ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Isma' ma'i, tega sikio Muislamu sasa, na hata aliyekuwa si Muislamu ambaye amekorogwa akili yake, anadhani Uislamu umekuja kuleta vurugu katika dunia hii na kumkandamiza mwanamke na hivi na hivi. Tega sikio sasa pamoja nami, ila ma qalahu rabbuna, kwenye yale maneno ambayo ameyasema Mola wetu jalla fi ulahu, aliyetukuka katika cheo chake. Kilichokuja aya ya mwanzo kabisa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qad sami'a Allahu, kwa yakini, kwa hakika, bila shaka amesikia Mwenyezi Mungu. Amesikia nini? Amesikia Mwenyezi Mungu kaula lati, neno la mwanamke ambaye tujadiluka fi zawjiha, hivi sasa hapo nyumbani kwako Muhammadi anajibizana na wewe kuhusu kesi ya mumewe. Watashtaki ila Allahi, na mwanamke huyu mwisho ameshitaki na anashitaki hivi sasa kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu anayeshtakiwa na bibi huyo, yasma'u tahawurakuma, anasikia majibizano yenu namna gani mnavyojibizana. Inna Allaha sami'un basir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona kila kitu. Sura Mujadala aya ya mwanzo hiyo. Qalat sayyidatu Aisha, mama Aisha radhiyallahu anha amesema, tabaraka sam'u Allahi. Bibi Aisha alipoteremka aya hii ya mwanzo katika sura Mujadala alisema tabaraka sam'u Allahi, limetukuka na ni lenye baraka nyingi sikio la Mwenyezi Mungu. Kusikia kwa Mwenyezi Mungu, anasema Bibi Aisha, ni kukubwa mno. Kwa nini? Anasema wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad kuntu ajlisu, mimi nilikuwa nimekaa maaha, pamoja na huyo Bibi Khawla chumbani kwangu, kaja fi hujratin wahida, tuko katika chumba kimoja, wa hiya tukallimu, na yeye anamsemesha Rasulullahi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Fama sami'tu kalamaha, mimi wallahi sikusikia maneno yake. Hivi ndo kesi ya mke na mume inavyotaka kusikilizwa pahala. Haipendezi wala haitakiwi kesi ya nyumbani baina ya mke na mume, mambo ya siri akaweza kuyapata mwingine ambaye hastahiki. Matatizo yao kwamba ama watayatatua wenyewe kwa kimya kabisa, au wanapokwenda kushtaki basi mambo yanakwenda katika faragha kubwa. Lakini Waislamu tulipokosa kabisa kufahamu dini yetu, ndio sisi tunaonekana kukashifu wake zetu majumbani, tukawazungumza katika mabaraza. Hayo yanafanywa na wanaume na yanafanywa kwa upande wa wanawake vile vile. Wanawake wanawakashifu waume zao, wanazungumza siri za ndani ya nyumba, hususan pale anapokuwa amechoka naye, hana haja naye tena, anataka kwenda kwengine, ameshaghilibiwa, amesharubuniwa, anataka kwenda sasa kwenye himaya nyingine. Ndio hapo anapoleta maneno kama hayo. Bibi Aisha anasema tabaraka sam'ullahi, ni lenye baraka nyingi sikio la Mwenyezi Mungu. Wallahi laqad kuntu ajlisu ma'aha, mimi ninaapa kwa Mungu nilikuwa ninakaa pamoja naye Khawla, fi hujratin wahida, katika chumba kimoja, wa hiya tukallimu rasulallahi, naye anamsemesha mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fama sami'tu kalamaha, mimi sikusikia maneno yake, ananong'ona taratibu kabisa. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu, mimi sikusikia, lakini Mwenyezi Mungu Bwana tabaraka wa taala aliyetukuka na aliye juu ya kila kitu, samia kalamaha, alisikia maneno yake Bibi Khawla. Innahu yasma'u, hakika Mwenyezi Mungu anasikia. Wachilia mbali maneno ya binadamu kama Bibi Khawla, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kusikia dabiba arjuli namla, hata mchakato wa miguu ya mdudu chungu anapokwenda mdudu chungu huyu, asamra au assauda, aliye mweusi tititi, fi lailati dhalma, anapita pahala katika usiku wenye giza, ala sakhra, juu ya jabali assamma, lililokuwa kubwa limemzidi yeye kimo. Jabali lina habari gani kwamba anapita mdudu chungu juu yake? Tena usiku wa manane, kiza totoro, hakuna tabaa mwezi, na mwenyewe mdudu chungu ni mweusi. Nani atajua kwamba sasa hivi anapita fulani pale? Lakini Mwenyezi Mungu amemaliza aya kwa kusema inna Allaha sami'un basir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na anaona. Usikiaji wake Mwenyezi Mungu anaweza kusikia hata mlio wa miguu ya sisimizi. We binadamu hata ukitegea sikio namna gani usikii sisimizi kwamba anakwenda kwa kwa kwa, husikii kitu. Hakuna mwenye habari kwamba anapita pahala mdudu chungu. Isma'u ya sada, tegeni masikio enyi mabwana. Laqad tasaffahna alquran alkarima, tumeipitia Quran tukufu. Wa anta idha aradta an tasaffahta alquran alkarima, na hata wewe vile vile kama utapenda kuipitia Quran tukufu suratan suratan, tena upitie kwenye upitiaji wa uchunguzi, sura baada ya sura, moja moja, na aya baada ya aya. Wa ajraita ala alayati, na ukajaribu kupitisha juu ya aya kwa kidole, bahthan sari'an, upekuaji wa haraka haraka. La raaita, utaona anna hadhihi sura, ya kwamba sura hii mujadala bidhati, peke yake yenyewe sura hii. Wa hiya suratul mujadala, inapewa jina kwa kuitwa sura ya majadiliano ya Bibi Khawla na Bwana Mtume. Tujadiluka fi zawjiha, mwanamke alikuwa anafanya mjadala, anajibizana na wewe kuhusu habari ya mumewe na kupata ufumbuzi kwako. Inaitwa sura Mujadala au Mujadila. Hadhihi sura, utagundua ya kwamba sura hii wahdaha, peke yake, Lam takhlu ayatun, haikuacha hata aya moja, min ayatiha, katika aya zake zote 22 hakuna aya ambayo imeepukana min lafdhi ljalalati, kutokana na tamko la utukufu la Mwenyezi Mungu katika jina la Allah, na siyo dhamiri kwamba innahu, hapana, ni jina lenyewe la Allah, jambo ambalo hakuna katika Qur'ani nzima isipokuwa sura moja tu. Kwa nini ikawa hivi? Wanakaribishwa wasiokuwa Waislamu na wanakaribishwa hata Waislamu wenyewe ambao wamekaa upande wa makafiri kuwasaidia katika kuhujumu dini yao. Wamekaa upande wa makafiri na wakawaacha Waislamu wengine kwamba wako upande mmoja, wao wanawasaidia makafiri kuhujumu Uislamu katika maneno ya kwamba Uislamu unahujumu haki za mwanamke. Tunawakaribisha katika kusikiliza falsafa ya Qur'ani al-Karim. Ni kitabu cha aina yake, si sawasawa na vitabu vingine duniani. Ni kitabu cha aina yake. Basi linapotokezea jambo kama hili la nadra kutokezea, kwa nini iwe sura moja tu? Haikukosa hata aya moja katika sura hiyo lafdhi ya Allah, jina la Allah ambalo hilo ndiyo ismullahi al-azam, jina la Mwenyezi Mungu ambalo ni tukufu zaidi kuliko yale mengine ambayo ni sifa zake tu. Lam takhlu ayatun, haikuepukana hata aya moja, min ayatiha, katika aya zake, min lafdhi aljalalati, katika tamko la utukufu, wa huwa lafdhu Allah, nalo ni tamko Allah. Alquranu alkarimu, Qurani tukufu, enyi ndugu waumini, 114 sura, ina sura 114 pamoja na alhamdu. Wa hadhihi sura, na sura hii peke yake bidhati yenyewe tu, lam takhlu aya, haikuepukana hata aya yake wahidatun, moja, min ayatiha, katika aya zake haikuepukana, min dhikri lafdhi Allah, katika kutajwa tamko la Allah. Hichi kitu cha ajabu kabisa, na hii ni moja ya miujiza ya Qur'ani kuonyesha kweli ni kalamullahi alqadim, maneno ya Mwenyezi Mungu ya tangu na tangu. Moja katika muujiza yake ni hii sura Mujadala. Wahia, na sura yenyewe kwa jumla 22 aya, ina aya 22. Wa kullu ayatin min ayatiha, na kila aya moja miongoni mwa aya zake, ishtamalat ala lafdhi aljalalati Allah, lazima aya hiyo itakuwa inakusanya tamko la utukufu la Allah. Wallahu huwa majma'ul kamali, na neno Allah ndiyo mkusanyiko wa ukamilifu wote kwa hakika. Waljamali, na uzuri wote uko hapo. Waladhama, na utukufu uko hapo. Waljalala, na ukubwa wote uko hapo katika tamko la Allah. Halinyumburuki neno hili, halina vinginevyo. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema hal tasma'u lahu samia, umewahi wewe kusikia somo yake Mwenyezi Mungu aliyeitwa kwa Allah na akawa Mungu kweli, ana uwezo kama yeye? Qul law kana fihima alihatun illa Allahu la fasadata. Wallahi, Mwenyezi Mungu anasema lau kama ingelikuwa katika maeneo ya mbingu na ardhi yuko Mungu mwingine afaye kuabudiwa illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, la fasadata, zingeharibika mbingu na ardhi. Kwa nini ziharibike? Kwa maana Allahu jalla jalalu asingekubali mwingine kuwepo mwenye jina la Allah katika utawala huu, ila angemshambulia kuhakikisha kwamba anabaki peke yake. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghau ila dhil arshi sabila.
Sema Muhammad kuambia waziwazi watu, lau kana maahu, laiti ingelikuwa pamoja na Mwenyezi Mungu yeye mwenye jina la Allah, alihatun, yuko mwingine wa kuabudiwa, katika neno la ilahun, alihatun, yani wa kuabudiwa. Idhan, kama ingelikuwa hivyo, labtaghau, bila ya shaka waungu hawa wangetafutiana ila dhil arshi, kukimbilia kwenye utawala wa arshi, sabilan, njia ya kuuzuliana, wangeuondoana katika madaraka. Ina maana kwa Mwenyezi Mungu hatokubali ila antakuma saa, kutokea yoyote mwingine mwenye pawa kama yeye, mwenye amri ya kun fayakun kama yeye, wakawa mafahali wawili wako katika zizi moja, hilo haliyumkiniki. Ndiyo maana kauli yako kubwa Muislamu, la ilaha illa Allah ni neno kubwa sana hilo. Kauli itakayokuvusha hiyo kwenye moto wa Jahannam ikakutia peponi, kama utapewa riziki na Mwenyezi Mungu wakati wa kuondoka duniani, ikawa maneno yako yamemalizikia la ilaha illa Allah, Mtume kachukua ahadi kwamba dakhala aljanna, atakayesema hivyo ameingia peponi, kwa sababu umekusanya ile sifa ya Mwenyezi Mungu yote, kwa sababu yeye mwenyewe hakubali kabisa kuwepo mwingine sawa sawa na yeye. Ndio maana kosa la kushirikishwa yeye Mwenyezi Mungu halikubali kulisamehe. Bal innaka ya Muhammad, lakini hakika wewe Muhammad, isitoshe, wa innaka ya mu'min, na tukimwacha mtume na wewe mu'min vile vile utakayepita kwenye Qur'ani ukachunguza, na hata asiyekuwa mu'min anakaribishwa kwenye kitabu hichi. Mtume akiwaachilia makufari mushrikina wakaikitako katika Masjidi Nabawi kumsikiliza anazungumza nini katika maneno ya Mola wake kabisa. Wakikaa kitako mushrikina wakisikiliza falsafa, alafu wakaenda zao, miongoni wanaathirika pale pale, na miongoni mwao wanabaki pale pale kwenye ukafiri, wanabaki wahum kad dakhalu bilkufri hum kad kharaju bihi, wameingia na ukafiri na wametoka nao vile vile. Haikuwa saidi kitu, chuki zimewaandama mpaka zimeziba nafasi ya tundu ndogo kwenye moyo kuingia maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini wengine walikuwa wakiathirika pale pale, wakitoka pale ni Waislamu. Na hajapatapo mtume kusema kwamba kosheni msikiti leo amekaa kitako makafiri hapa, najisi na hivi na hivi. Ukafiri wao na najisi yao ni najisi ya kimaana, najisi ya itikadi, sio ya kiwiliwili. Anakaribishwa na hata sio kwa Muislamu, anaambiwa akiitizama Qur'ani kwa macho ya upekuzi na upelelezi. Maana makafiri hivi sasa wanatamani kuona makosa kwenye Qur'ani, wanapita wakiangalia aya baada ya aya, maneno gani yatawafaa kuwaunga mkono, kuonyesha kasoro kwenye Qur'ani al-Karim, kuonyesha udhaifu kwenye Uislamu. Hilo jambo katu hawatoligundua, na kila wakithubutu kutamka hapa vile vile, basi ikija jawabu sasa, maana itakuwa Qur'ani imewazingia, watatizama upande mmoja wa aya, kumbe kuna aya nyingine ishazungumza habari ile, wao hawatoiona. Basi wala yatunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsiran, hawatokuletea Muhammad na wewe Muislamu yoyote yule mfano wowote wa kuonesha kasoro kwenye Qur'ani, ila sisi ji'naka bilhaqi, tutakuletea dalili ya haki zaidi, wa ahsana tafsira, na tafsiri iliyo nzuri zaidi kupigia batil. Bal nakdhifu bilhaqi ala albatili fayadmaghuhu faidha huwa zahiqun walakumul wailu mimma tasifun. Bal nakdhifu bilhaqi, sisi kawaida yetu tunao watumwa wetu, tunao waja wetu waliokuja kwetu wakatukurubia wakataka tuwape ilmu, basi naam tunawapa, na tunapowapa ilmu wakitokezea wabatilifu, nakdhifu bilhaqi ala albatil, sisi tunatupa, tunapiga kwa kutumia haki juu ya batil. Wakitamka watu batil, iwe kwa askari wetu tunawaambia sasa waambie. So amezungumza katika vyombo vya kutunga sheria, na pengine watu wote wameinamisha vichwa kuona kweli bwana, kweli bwana, dini bwana ina matatizo bwana, Qur'ani bwana matatizo makubwa sana, na inakuwaje sisi tunaamini kibubusa kama hivi, tutachukuliwa tu, ilhali ya kuwa hapa mwanamke anakandamizwa waziwazi. Pengine watu wanaona hivyo, lakini Mwenyezi Mungu anasema nakdhifu bilhaqi ala albatil, sisi kawaida yetu Humchukua mja wetu tukamlea vizuri kwenye Qur'ani al-Karim. Unapofika wakati batili inakuja juu, tunamwambia sasa piga piga, tunatupa sisi kwa haki ala albatili fayadmaghuhu, na tahamaki inaimeza inaikandamiza. Fa idha huwa zahikun, na tahamaki batili inaondoka. Inna albatila kana zahuqa, na batil ndo batil siku zote imekuwa ni jambo lenye kuondoka tu, haliwezi kudumu. Namna yake kama mapovu, wakati mvua inaponyesha kunakuwa na msururu wa maji unakwenda, mapovu mengi yanakuwa juu yake. Basi fa amma zabadu fayadhhabu jufaa, jua likitoka mapovu yote yanaondoka kwa kukauka. Wa amma ma yanfa'u nnasa, na ama yale maji ambayo yananufaisha watu, fayamkuthu fil ardhi, yanabaki katika ardhi. Na batil ni kama povu, utaona kama kwamba haliondoki, kama limestawi, kama ndo lishaota mizizi, lina nguvu katika ardhi. Waislamu wanyonge sana. Hapana, hakutokezea Muislamu bado wakupiga tu batili hiyo. Hivi kweli katika vikao vya kutunga sheria anainuka mtu na takriban kwenye ukumbi ule 99.9 Waislamu watupu. Kama kutakuwa na mtu mwingine si Muislamu pale mmoja pengine, vipi inakuwa vipi? Katika pahala pampale anainuka mtu anasema ya kwamba lazima sasa ushafika wakati vyombo vya sheria viangalie katika sheria ya kidini, yani inalengwa Qur'ani al-Karim, pale ambapo inaonekana imemkandamiza mwanamke irekebishwe. Vipi pahala kama pale hakuna hata mmoja atakayekasirika akakereka ikamkera dini yake, akawa angalau badala ya kujibu kama hawezi kujibu, hana nafasi, angalau akaonyesha ile ghadhabu yake tu kwamba akanyanyuka aka walk out, akatokelea mbali nje. Maneno gani haya? Na kutoka nje pale kwa hakika ni kuinusuru nafsi yake, kwani hapo sasa pashakuwa pala pa hatari. Unapokuja kwenye Qur'ani kuishambulia kwamba imekosea, hapo ni pahala pa hatari. Qur'ani unajua kitu gani wewe? Mwenyezi Mungu anasema waqad nazzala alaykum fil kitabi, tumeteremsha kwa yakini juu yenu Waislamu kwenye kitabu cha Qur'ani hichi maneno yasemayo ya kwamba idha sami'tum ayati llahi, wakati mtapozisikia aya za Mwenyezi Mungu, yukfaru biha, zinakataliwa kufuatwa, zinakanushwa na kuonekana hazina maana, nyinyi mtakuwa mko hai na mtakuwa mko katika majlisi hiyo. Endapo imetokezea mnasikia aya za Mwenyezi Mungu yukfaru biha, zinakanushwa, wayustahzau biha, na zinafanyiwa stihizai, zachezwa shere. Tunakwambieni kama mtakuwa pale kama hapo, fala taqudu ma'ahum, msikae pamoja na watu hao. Linaweza kutokea tetemeko la ardhi wakazama wote pahala kama hapo. Fala taqudu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waje wazame katika mazungumzo mengine ya bajeti, pahala kadhaa kadhaa, hapana dawa, pahala kadhaa kadhaa, ardhi barabara mbovu. Wakija katika mazungumzo hayo, nenda tena mara pili. Lakini wakifika kwenye nukta kwamba Qur'ani ifanyiwe marekebisho, hapo hapakaliki, ondoka. Hii ni Qur'ani. Imekuja aya hii katika nafasi mbili kwenye Qur'ani al-Karim. Imekuja kwenye Suratul Maida na ikaja tena vile vile katika sura An-Nisa'i au sura Yunus, mara mbili imekuja. Fala taqudu ma'hum, na mkikaa pamoja nao mtakuwa nani nyinyi? Innakum idhan mithluhum, na nyinyi ni kama wao. Wenzenu washakuwa ni maadui wa kidini, sasa na nyinyi ni kama wao. Na kaeni mkijua kama haikutokezea zilzala pale, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a, Mwenyezi Mungu atawakusanya makafiri wote na wanafiki wote ndani ya jahannam, hatoki mtu, wote wote wote. Angalau onesha makasiriko yako basi, hata mmoja hakuna. Hakuna hata yule ambaye pale ana pawa ya kiti kakimiliki yeye akapiga meza kwa nguvu kwamba huko sasa unaingia kwa hala kubaya. Ndo ndivyo wanavyosema, ndo ndivyo vile. Halafu tutasikitika tuseme kwamba balaa, maradhi, magonjwa, masikini, nuksi, hivi hivi. Kumbe mambo mengine kwa hakika tumejitakia wenyewe yatufike.
Basi wanakaribishwa watu wote kwenye Qur'ani Karim. Falsafa yake ni kitabu cha ajabu, kitabu cha ajabu kabisa. Bal innaka tajidu, bali wewe utakuta alajaba alajaib, ajabu ya maajabu. Wa anta taqra'u alayata, na huku ukiwa unaisoma ile aya alula ya mwanzo utakuta ajabu ya maajabu. Wa anta taqra'u alayata alula minha lam yaqul Allahu ta'ala, hakusema Mwenyezi Mungu mtukufu, kama nilivyogusia jana kidogo tu, ili kumpa mtu hamu siku ya pili aje tena kuipokea falsafa ile. Nini la ajabu hapa?